Karibu katika T4B Skills. Leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukanunua vitu au kuuza vitu kwenye website ya nyarugusu.com. Nyarugusu.com ndo kama unavyoiona hapo kwenye screen yako, ni sehemu mahali ambako wafanyabiashara wanakutana na kuuza bidhaa zao kwa bei ya jumla au kwa rejareja. Wanakutanishwa na zaidi ya wateja milioni 10 wanaotafuta bidhaa zao mtandaoni. Nyarugusu.com ni mahali salama na pa kuaminika kwa watu kununua bidhaa zao mtandaoni. Kwa hiyo leo, kabla ya kuendelea katika somo hili, ningependa usubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu au kupata video zetu pindi tu zinapotokea. Na leo, na baada ya kufundisha somo hili, ningeomba uende kufungua akaunti yako kwenye website hii ya Nyarugusu. Hii inaitwa nyarugusu.com. Kama unavyoiona hii hapa juu inaitwa nyarugusu.com, ndio channel yenyewe husika. Kwa hiyo leo naenda nikakufundisha ni jinsi gani sasa unaweza ukaongeza ukaweka bidhaa kwenye nyarugusu.com. Na kama ukiingiza akaunti yako utaona hivi ndio inavyotokea Nyarugusu website yenyewe. Ni pale pindi unapoingiza akaunti yako. Kwa upande wa kulia unaona inaandikwa Hi Selemani Marcel. Kwa hiyo una click, na kumbuka kwamba kwenye Nyarugusu kuna unatumia lugha mbili. Unaweza ukatumia kwenye website hii, unaweza ukatumia jina la tovuti, ukatumia lugha ya Kiswahili au ukatumia mashilingi. Kwa hiyo ukiangalia hapa ukatumia dola au shilingi. Ukiangalia hapa kuna hii Nyarusela. Hii Nyarusela ni kwamba unataka ujiunge na huduma ya kuuza bidhaa. Hii Nyaru Promo ni kutangaza bidhaa. Nyaru Affiliate ni ile ya kutangaza bidhaa ambazo katika hii nyarugusu.com uvitangaze katika website yako au mahali pengine ambao unatoa link unasambaza bidhaa hizo. So kitu ambacho naenda kufundisha leo ni jinsi gani unaweza ukaweka product kwenye akaunti yako ya nyarugusu.com. So unapoingia, unapokuwa tayari umelog out, unakuja upande wa kulia, utaona dashboard, sehemu imeandikwa dashboard. Unaweza ukapenda ukabadilika kwa lugha ya Kiswahili inafaa. Na baada ya kuona hiyo dashboard, ukiangalia upande huu utakuta kuna sehemu mbili tatu hivi. Utakuta kuna seller, kuna buyer, kuna advertise. So leo nataka nikufundishe, tuna click hii ya seller kwa sababu nataka nikufundishe namna gani ya kuweka bidhaa. Na unapoangalia hapa ni bidhaa ambazo mimi tayari nitakuwa nimeweka. So na napokuwa naweka bidhaa zangu itakuja ionekane upande huu kama unavyoiona. So baadaye na click hapa. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuweka bidhaa zangu. Unaweza ukaja ukaklik hapa. Mfano naandika hii, ili hapa ni product, utambuzi wa bidhaa zako. Unaweza ukaandika jina yoyote ambayo itakuwa inaeleweka. Baada ya kuweka, oh sorry. Okay. Kwa hiyo unatakiwa uweke jina lolote ambalo unaweza ukaweka hapa. Kwa mfano unaweka hiyo TCB Natural That Full Air Food. Kwa hiyo kwenye brand utakuja uweke mfano Darling. Kwa mfano tunaweka hii ni brand ambayo unaweka kama TCB, utaweka utakiwa uweke brand ya TCB. Kwenye tax hapa unaweka, unabonyeza T itakuja tax, unaweka hiyo tax. Hapa kwenye active, ukitaka bidhaa yako ionekane unaweka active, ukitaka isionekane unaweka inactive. So kwenye hapo utaweka bidhaa yako, utaweka jina la bidhaa yako. Kwa hiyo ili jina la hapa la utambuzi na hapa ni tofauti. Hii ndio jina linaloonekana, lakini ile halionekani. Hili ni kwamba utambue kwa haraka ni bidhaa gani, kwa sababu bidhaa inaweza ikawa jina moja, lakini hii hapa haiwezi ikawa jina moja. Na ukishuka hapa utaona ni kwamba wanakupa maelezo. Mfano tukiweka kama maelezo hii ni dawa, mfano ni mafuta ya nywele, tunaweka inamaliza mvi haraka, inaondoa miwasho. Mfano, inamaliza mvi haraka, inaondoa miwasho, inaondoa harufu, okay, inang'arisha nywele zako. Unaweka TCB ni mafuta bora kwa nywele zako. Kwa mfano nimeweka ni maelezo mafupi hapo, unaweza ukaweka maelezo zaidi kadri unavyoweza, kadri ya sifa ya huduma yako ambayo unaenda kuweka. Na unapoweka maelezo zingatia ni kitu gani ambacho unauza, kwa hiyo uweke maelezo kulingana na kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo mara kitu cha kwanza nimesema hapo unaweka nani ya bidhaa yako, jina la bidhaa yako ambayo itakuwa ni rahisi wewe kulitambua. Unaweza ukaandika tu hata TCB, ukaweka TCB hivyo, mfano TCB Natural. Baadaye kwamba kuna jina lingine ambalo unaweka hapo product name, ambayo itakuwa ni jina, unatakiwa uweke jina kama vile maelezo, jina la maelezo TCB Natural Adult Food Hair Food kama hivyo, na unaweka na maelezo yako. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwamba ikiwa bidhaa yako ni bidhaa ambayo ni kama vile kitabu unauza online, baadaye mtu ana download, unatakiwa uweke hapa digital. Physical ni bidhaa ambayo unaiuza, unatakiwa kuisafirisha, kwa hiyo ndo unaweka nani. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwamba utaona hapa wanaandika product categories. Product categories ni aina ya bidhaa yako ni ya category gani. Kwa mfano hii ni category ni mafuta. Mfano tunaweza tukaweka cosmetics mfano. Mfano hii hapa kwa sababu au hair care mfano. Okay. Hii product yetu ni hair care mfano. Tunaweka hair care kwa sababu product yetu ni hair care. Kwa hiyo hapa unaona kuona kabisa hatua inayofuata nakwambia kwamba minimum selling price. Kwa nini ni kiwango kile cha mwisho kabisa. Mfano unaweka offer, kwa hiyo bei ya offer isizidi hapo. Yaani ni kama vile mfano tunaweka kama vile 5,000 mfano. Kwa mfano okay. Kwa mfano tunaweka kama vile 2,000. Yaani bei ikishuka haizidi 2,000. Yaani haizidi 2,000 ndio hii minimum price, yaani minimum selling price. Kwa hiyo bei ya bidhaa hii haizidi 2,000. Kama una YouTube ambayo inatoa maelezo kuhusu bidhaa zako, unaweza ukaweka link ya YouTube account yako hapo. Kwa hiyo baada ya kujaza hayo maelezo kama nilivyokueleza tu, inayofuata ni kunext. Ukiona kunext imetoka, baadaye utaweza kuuliza model, unaweza ukasema ni hair food, bidhaa aina bidhaa hair food. Kwa hiyo hapo warranty unaweza ukaweka 0. Warranty ni kile kitu ambacho mfano ukitumie kwa muda kadhaa. Kama unauza simu unaweza ukaweka sema warranty siku 5. Kwa hiyo mteja akiikia kama vile bidhaa ni mbovu anaweza kurudisha, kwa sababu hii ni mafuta haina warranty. Kwa hiyo hii mafuta tunaweka 0. Kwa hiyo kwa sababu kitu chochote ambacho hakina warranty kwenye tovuti ya nyarugusu.com hutakiwi kuweka muda. Kwa hiyo unatakiwa uweke 0. Kwa hiyo hii markers unaweza ukaachana nako. Kwa hiyo hapa sasa ni specific maelezo fulani. Kama kuna maelezo unaweza ukaweka hii subject, mfano wholesale. Haya ni maelezo ambayo unayaweka kuonyesha maelezo ambayo yanaonyesha yanaongelea kuhusu bidhaa zako. Kwa mfano wateja wa bei ya jumla okay. Mfano ukinunua kwa bei ya jumla Ya jumla utapata 10% kwa kila bidhaa utakayonunua. Kwa kila bidhaa utakayonunua. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivi. Haya maelezo ni kwamba yataonekana kwamba watu wholesale, ukinunua kwa bei ya jumla utapata 10% kwa kila bidhaa utakayonunua. Kwa hiyo mteja atakuwa anaona kwamba oh, kumbe nikinunua bidhaa hii kwamba kwa bei ya jumla nitapata asilimia kadhaa. Kwa hiyo baada ya kuweka hapo unaweza uka next. Kwa hiyo hatua ya pili ni kwamba hii ni kama bidhaa yako ina rangi au ina kitu, ina rangi, ina size. Kwa hiyo hapa ni sehemu maalum ambayo unaweza ukaweka size yako, na kama haina size ni bidhaa ambayo unauza, mfano kama haina size, mfano bidhaa yoyote ambayo unauza haina size, ni kitu ambacho kinauzwa tu, ni kwamba hiki ni hichi tu. Kwa hiyo hutaki kuweka size, unaweza ukaacha, lakini kama una size unaweza ukaweka, na kama huna unaweza ukaacha. Kwa hiyo una next hapa kwenye next. Kwa hiyo ukifika kwenye next unatakiwa uselect shipping company. Kwa hiyo hapa ni kwamba ya kwangu iko hivyo, lakini hapa nakwambia ni unasafirisha kwa basi au kwa nini, kwa hiyo njia ya usafiri. Kwa hiyo unatakiwa uclick hapo, unaweza kwa click order leo shipping ndio inatumika sasa hivi kwenye Ramax, kwenye nyarugusu.com. Hapa utaweka ni uzito, yani unaweka gram, kilogram au pound. Mfano tunaweka gramu, mfano gramu 250 kwa mfano. Hizi ni gramu au 500 mfano. Unaweka nchi inayotoka bidhaa hii, unasema ni Tanzania, ambayo inasafirishwa bidhaa hii, unasema Tanzania. Baada ya kuweka hivyo uta next. So baada ya kunext unatakiwa hatua hii inakutakiwa sasa uweke picha ya bidhaa zako. Unaweza ukaenda mfano tunatafuta bidhaa zetu. Ya, bidhaa zetu hizi hapa, tuna click, una save, unachukua tena, una click, unaweka kadri picha ulizonazo. Kama ni 10 unaweka zote 10, kama ni 50 unaweka zote 50. Hizo hapo. Kwa hiyo una save. Kwa hiyo baada ya kusave unaona kabisa ndio hii hapa. Sasa tunaenda tu inayofuata ni kwamba bei ya bidhaa yako ndio hii hapa. Na hapa ni kuonyesha kwamba inatakiwa iwe public. Ili hapa ndio jina la utambuzi, yani kwamba mtu akisearch hii atakuwa anaona ili jina TCB Natural, TCB Natural, Natural Hair Food. Kwa mtu anaweza akasearch hiyo jina kwenye online akaona bidhaa zako. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kwamba ni mteja anatakiwa anunue bidhaa gani. Mfano hii bidhaa ni 5,000 5,000. Kwa hiyo anatakiwa mteja anunue kwa bei ya jumla bidhaa 12 ndio anaweza kauza. Kwa hiyo ukiweka 12 ni kwamba mteja wako hatanunua bidhaa chini ya 12. Yaani anatakiwa anunue 12 kuongeza. 11 haiwezekani, lakini ukitaka mteja anunue bidhaa moja, inaanzia bidhaa moja, unaweza ukakliki moja. Ikiwa bidhaa yako inaanzia kwenye 3, unakliki 3. Sasa bidhaa yetu inaanzia kwenye na 12. Kwa hiyo Tunatakiwa tuweke 12. Hapa tunaambia kwamba hii bidhaa inasafirishwa na unaweza ukainunulia dukani. Kwa hiyo ndo hii pick up, shipping na pick up tunaweka, unaweza ukasafirisha kwa nunua dukani. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka bei ya kuuzia, mfano ukasema bei ya kuuzia ni 3,000 kwa mfano. Na bidhaa zinazopatikana ukasema ni 10,000. Hii siku ni namba za bidhaa zako, unaweza ukaweka namba bidhaa zako zozote za utambuzi. Kwa hiyo na hapa ni kwamba unaweza ukaweka ukaacha maelezo kwa mnunuaji. Unaweza kusema ukiwa na swali, kwa mfano ukiwa na swali tafadhali tuandikie ujumbe wako. Ya, ukiwa na swali tafadhali tuandikie ujumbe wako. Kwa hiyo kuna kitu nimekosea. Okay, kuna hii product condition kwamba inataka kuonyesha bidhaa imetumika au ni mpya. Kwa hiyo unatakiwa uweke ni mpya. So hapa kuna cost, kwa tunaweka 1. Kwa hiyo hapa unakuwa tayari umemaliza kuweka bidhaa zako. Ukiangalia hapa tayari imeactiviwa, hii hapa imeactive, ime approve status imeapproviwa, na hii hapa iko active na iko tayari online inauzwa. Sasa cha kufanya tunafanya tuione bidhaa zetu. Oh, tunaweza tukaangalia bidhaa zetu. Njia rahisi ya kuangalia bidhaa zako, unaangalia product category uliyoweka. Mfano customers, unaweza ukaona ndo hii hapa. Kwa hiyo ndo hii hapa ndo bidhaa zetu ambazo tumeiweka kwenye category yetu. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ambayo unaweza ukaweka kwenye, unaweza ukanunua bidhaa kupitia grid, ukaweka bidhaa zako kupitia nyarugusu.com. Tafadhali usikose kusubscribe kwenye channel yetu, uendelee kuwa na sisi na upate maujanja mbalimbali jinsi ya kutumia platform mbalimbali. Asante. Unaruhusiwa kucomment, kushare na kulike na.